Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kufunga water pump. Nilikuwa nimefunza hapo mbeleni, lakini leo nataka kuonyesha hali halisi vile inafungwa. Water pump yenyewe ndio hii. Ndio hii hapa kwote vile unafunga float switch na nini, float switch zote mbili ikuwe automatic, nilikuwa nimefunza. Sasa ukishafungua hii iko na screws mbili hapa, hapa na hapa. Ukishafungua unang'oa hii, alafu waya zenyewe unaingishia hapa. Waya zenyewe unaingishia hapa zisije zikagwara hiyo. Sasa unaingisha kwa hii karaba nikakuzuia isije ikagwarwa na hapa zikaguzana. Alafu sasa hii ni ya kuingia hapo. Lakini sasa hapa kuna mahali imeonyesha ishara ya earth hapa. Na mahali imeonyesha ishara ya earth hapa. Kwanza unafunga earth yako hapo. Yako unafunga vizuri hapo. Hii ni ya kuzuia mtu asije akapigwa shoti. Hii inaonyesha tu, lakini nitakaza vizuri. Hii ni ya kuonyesha tu kwanza. Kisha kaza earth yako namna hiyo, unakuja pande hii unafunga live yako pande hii. Live yako unaifunga hapo. Unaingisha live yako hapo upande wa kushoto na unakaza vizuri vyema. Nayo neutral yako ambayo ni waya nyeusi unaifunga upande wa kulia, upande ambayo capacitor iko. Hii ni unaingisha namna hiyo. Na unakaza, alafu hii unaingisha namna hiyo. Kishaingisha namna hiyo, unarudisha kifuniko chako hivyo. Alafu pia unakaza isije ikaingisha maji. Ukishakaza namna hiyo, kabla ugurumishe mashini yako, hii pump yako, kabla ugurumishe, unafungua hapa. Unafungua hapa na spana hapa. Sasa mashini ikianza kuguruma ukiwa umefungua hapa, sasa hii imekazika sana lakini nitaifungua. Unamwaga maji ikiendelea kupiga, unaitoa baridi ili iweze kujivutia maji yenyewe. Kishajivutia maji yenyewe, unafunga hapa. Alafu kuanzia hapo sasa itakuwa inajipigia yenyewe. Sasa hizi waya tatu hizi ni ambazo zinatoa moto kwa consumer unit. Hizo ndio mains. Alafu kuna hizi ambazo ni mbili, hizi ni ambazo zinaenda kwa float switch. Alafu hizi zingine hizi ni ambazo zinaenda kwa motor ama kwa pump. Wanapoendelea kushikanisha hizi waya na kukata pipes, nami nitapenda niweke hii float switch.
Inasikika sauti?
Hii ni float switch ambayo itawekwa kwa tangi ya chini. Hii ni tangi ya chini, na hii tangi ya chini ukikumbuka vizuri vile nilifunza, unaweka waya ya black na brown, hizo nyeusi na hiyo brown ndizo zinatumika kwa tangi ya chini.
ili iweze kuwa fully automatic ama ikuwe inafanya kazi bila mtu kuwasha na kuzima, na ujue kiwango, ujue kupima vile unafaa kupima maji yasimwagike bure.
Finya hapo ukate.
Sasa tumeweka float switch ya juu na chini. Sasa tunafanya connection yetu hapa. Hii waya nyekundu hii ni ambayo imeleta moto kwenye hii switch. Hii nayo ya blue ni ya kupeleka kwa float switch ya juu. Hii inarudisha, alafu inapea ambayo inapeleka kwa float switch ya chini, alafu inarudi kwa hii nyekundu. Ikirudi hiyo nyekundu ndio inapeleka kwa pump. Alafu hii nyeusi kama kawaida inatoka kwa switch inaenda kwa pump na hii earth. Sasa hizi ni waya zinaenda kwa pump. Sasa tumepanda kwa tangi ya juu. Tangi ya juu ndio hii tunashikanisha, lazima uingishe hii kwa hii. Hii ni kama mawe ndio inafanya ile iweze kubadilisha float switch iwe on na iweze kuzima. Bila hii mawe haiwezi kufanya. Sasa unapitisha ndani ya hii mawe, alafu kuna kadude hapa juu unakafungua, hapo ndio utapitisha waya. Haka juu hapa unapitisha waya hapa, nimeonyesha na kidole hapo. Nimefunika vizuri kabla tufunue, ikanakaa hivyo. Alafu unatoa kifuniko, unaingishia float set ya float waya zako za float switch kutoka chini, na kanashika kwa nguvu sana. Lazima ukuwe na nguvu kidogo ili uweze kukatoa. Sasa kameshatoka, kanafaa kuwa hapo, lakini tushatoka. Sasa hapo ndio tutaingisha float switch yetu kutoka upande wa chini, na ujue kuset hiyo float switch vizuri, ujue kuiweka vizuri, sababu usipoiweka vizuri maji yatajaa kwa nyumba, yamwagike kwa nyumba. Ndio sasa unaingishilia kutoka chini na unahakikisha umepima staili yake hivyo, kiwango kinachofaa. Alafu hapa juu unafunga kwa njia fulani hivyo ili isiweze kuingia ndani yote. Alafu unaangalia hii sasa, hapa juu utashikanisha kwa float switch, utashikanisha blue na brown kwa hii float switch ambayo iko chini, iko juu, pole, iko juu, si brown na black, mbali ni black na blue ndio unashikanisha ile float switch ambayo iko juu ya nyumba. Pole, but na unahakikisha inakaa hivyo na umetune vizuri.
Asante kwa kuona video za Getembe Electricals. Like and subscribe for the next video. Asanteni.